Choka.
Anakupenda.
Hiyo nafasi usichezee.
Ah, shoga yangu mimi siwezi kufanya kama yeye. Yaani mimi kwenye moyo wangu yupo Kantala tu. Aka siwataki.
Binti Odama,
Ni mlinzi wa
kijana wa mfalme Prince anakuhitaji.
Na kazi.
Unahitajika kwa mtoto wa mfalme.
Si unaona bado nakata kuni hapa, ndo kwanza na kuni mbili.
Tii wito wa Prince, yule ni mtoto wa kifalme.
Jamani anaboa huyu.
Nenda.
Nifate.
Aya, unanipeleka wapi? Ina maana unisikia ama?
We mbwa, hebu nifate.
Alivyokaukiana sasa kama ngozi hiyo hiyo ya mbwa. I come Prince.
Aikamo Odama.
Nimeitikia wito ulioniitia hapa.
Odama, nafurahi kwanza kukuona. Na unajua mimi ni mtoto wa mfalme. Utawala wangu unakuhitaji uwe mke wangu. Nakuhitaji sana.
Ni mara ngapi nimekwambia kama sikutaki?
Odemba, unajidanganya. Bado upo kwenye utawala wangu. Toto zuri kama wewe siwezi kukua. Madu, naomba iwe mwanzo na mwisho ili kombeo kumpiga huyu binti. Nisikilize, huyu binti anahitaji ulinzi. Huyu ndio atakuwa malkia wenu nyakati za usoni. Kwa hiyo mwacheni, ongea naye vizuri, namuhitaji sana. Nakupenda we binti.
Bahati yako we.
Kiongozi, inawezekanaje yani? Yaani inawezekanaje mtu kuingilia kwenye maamuzi yako? Haya mambo haipaswi kuchekeana, sisi wenyewe watoto wa machifu vile vile, na asijejichukulia kwamba yeye ni mkubwa sana. Kwa nini atuharibie kila mipango yetu? Alafu mimi namuweza, nitume mimi nikafanye kazi. Walinzi wake hawanisumbui kitu mimi wale.
Hapana Makani. Kwenye familia yetu na kwenye ukoo wetu pia ni mimi pekee. Siwezi kuja kupoteza utu wangu kwa sababu eti ya mapenzi.
Kwa nini nikawa mlinzi wako chifu? Nimekuwa mlinzi wako ili kuwa bega lako la kushoto. Chochote kinachotokea kwako ni juu yangu mimi. Kwa nini niwe kimya? Yule mwanamke unampataje unadhani kama mtoto wa kiongozi kaamua kumchukua?
Kuna wanawake wengi tu, watoto wa machifu wengine tena wenye thamani kuliko Odama. Na kwa nini Odama? Nafahamu kweli ananipenda, lakini kwa nini nijali kuhusu yeye?
Ila nina swali kwako pia kiongozi. Si unaniamini?
Ndiyo, Kukuamini na kuamini, lakini si katika hilo.
Hey!
Unataka nini tena huyu mpuuzi?
Ai kama Prince.
Aikamo.
Hai kama Prince.
Aikamo.
Kwa nini uko hapa Prince?
Usione nazunguka peke yangu, kwa sababu kiongozi wetu mkuu chifu baba yangu muda wowote anaweza kutuacha. Anaumwa sana. Kwa hiyo mimi ndo nitashika himaya ya machifu wakuu. Nakagua himaya yangu. Nyie vipi? Mbona mna vikao vya dharura? Wenzenu wapo kule.
Hapana Prince. Tulikuwa tukijaribu tu kutafuta kivuli. Itakuwa vyema sana kama Prince utakuwa mfalme na Tanganyika yetu hii itakuwa imebarikiwa.
Nimeipenda hiyo. Hiyo ni nzuri. Sasa sihitaji muendelee kukaa hapa. Kule kuna majukumu mengi. Kwa hiyo naombeni muende. Ndio maana leo sijahitaji kutembea hata na mlinzi. Mnaweza kuondoka.
Shukrani. Sisi ngoja tuende visimani. Tukakague maji.
Sawa, kazi nzuri.
Asante. Nashukuru.
Nawaamini.
Makani, Makani twende. Tizama mwendo wazimu huyu. Atabarikiwa. Eti atabarikiwa.
Kantala, Kantala.
Odama. Mbona ulikuwa upokee simu zangu?
Bibi alinikataza.
Kwa hiyo ndo ameukabidhi na uche wake kwa unao umepokea, si ndio?
Maana nilikuwa nimekumisi sana, nikaamua tu nitumie ucha nije nikuone.
Odama. Kwa hiyo unaondoka au unalala?
Wewe tu amua.
Odama, mimi nakuamuru, ondoka. No, hapana, hawezi kuondoka ukaniacha usiku huu.